Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo tunavitoa katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana popote pale ulipo, unapokuwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Karibuni sana tuweze kuendelea na mafundisho katika chaneli hii. Asante na Mungu akubariki. Tupige magoti tuombe tunapoenda kuanza somo letu pendwa. Karibu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako ambayo unaendelea kuionyesha kwetu. Na sasa Baba, tumepiga magoti kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunahitaji nguvu na uzima, tunahitaji uwezo katika masaa haya, ili kwamba tunaenda kujifunza yakawe msaada katika maisha yetu. Mtazamaji na msikilizaji anayenifuatilia kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, naomba Yesu umguse na kumfanya awe na roho ya kujifunza, ili kwamba kweli za milele zikawe na msaada katika maisha yetu ya kiroho, kutuandaa katika uzima wa milele. Tunaomba hayo katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika muda huu tutakuwa na somo linalosema UMUHIMU WA MAUTI YA KWANZA. UMUHIMU WA MAUTI YA KWANZA YA KRISTO KATIKA HEMA TAKATIFU MBINGUNI. UMUHIMU WA MAUTI YA KWANZA YA KRISTO MBINGUNI AU KATIKA HEMA TAKATIFU MBINGUNI. Ili kupunguza kichwa cha habari. UMUHIMU WA MAUTI YA KWANZA YA KRISTO MBINGUNI ndio somo letu. Karibu tuangalie umuhimu wake wa hiyo mauti ya kwanza ya Kristo. Na nitakuelezea ni mauti gani hiyo. Maana wengi watashangaa, sasa kumbe kuna mauti ya kwanza ilifanyika mbinguni. Sasa kumbe kuna mauti, kuna vifo viwili. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mambo haya ni ya msingi kwa watu wayajue na wayaelewe, hata kama yatakuwa na utata kuyaelezea, lakini taratibu watu tutayaelewa tu, maana ni kweli za milele ambazo tunatakiwa watu wazijue ili tusogeze karibu na mbingu. Tusogeze karibu na mbingu. Bwana ni mwema wapendwa. Tunapoenda kujifunza, tuanze na kitabu cha Waebrania. Waebrania 9:16 itakuwa fungu letu ambalo tutaanza nalo.
Maana agano la urithi lilipo lazima iwepo anasema maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Tarudia, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile anasema maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake yeye aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Palipotukia kufa kwa mtu. Agano la urithi lina nguvu pale ambapo mtu anakufa. Sasa tuangalie katika kitabu cha Warumi 6:23 maandiko yanasemaje juu ya mshahara wetu wa dhambi. Maana maandiko yanasema mwanadamu aliingia dhambini baada ya kula tunda, Adamu na Hawa wakawa wameingia dhambini. Sasa hiyo mauti ambayo ilizungumzwa pale katika bustani ya kwamba wakila waliambiwa wakila watakufa siku tatu. Hapana, waliambiwa wakila watakufa milele. Tusome katika kitabu cha Warumi 6 fungu la 23. Anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mauti hii inayozungumziwa hapa sio mauti ya siku tatu kaburini, bali ni mauti ya milele kabisa, ni mauti ya milele. Lakini pia katika kitabu cha Warumi 5:12 anasema kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, huyu mtu mmoja alisababisha nini? Tuende Mwanzo, tuende tukaangalie Mwanzo. Biblia inasemaje katika kitabu cha Mwanzo? Kitabu cha Mwanzo, maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2, nitasoma Mwanzo 2 fungu, nitaanzia fungu la 8, taanzia fungu la 8. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuche kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambayo kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito vya shohamu. Bwana anasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika, utakufa hakika. Twende katika Mwanzo 3, tuanzie fungu la kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, musile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, wala msiyaguse. Anaendelea kusema hivi, msije mkafa. Fungu la 4, nyoka akamwambia mwanamke, Hakika hamtakufa. Mpango wa shetani toka zamani ni ajenda yake ya kuzimu ni kwamba wanadamu hawatakufa, na ndiyo maana kuna the modern spiritualism leo, kuna umizimu wa kisasa, the modern spiritualism. Huu umizimu wa kisasa leo umeenea kama vile kipindi kile cha mchawi yule wa Endor, ambapo tunaona mtu mmoja Sauli anaenda huko kuagua, kumbe mambo yameshaharibika. Anakuja Samueli yule kumbe ni mzimu la Samueli linakuja pale. Ndio kitu ambacho kinafanyika hata leo. Watu wanakimbilia kwa waganga kutafuta wanaenda kule waganga wao wanawapandishia vimizimu, ndio vinaongea kama vinanena kama watu wale ambao wamewapoteza. Kwa hiyo ni umizimu wa kisasa, ndicho ambacho shetani leo anakipromote kupitia hii teknolojia. Anadai ya kwamba mwanadamu hawezi kufa, ati kwamba wanadamu waende kwenye sayari nyingine wapandishe. Jamani, huo ni umizimu. Hayo ni mapepo ambayo yanafanya kazi leo. Ndiyo mpango wa shetani. Mpango wa shetani ni kwamba mwanadamu hawezi kufa, lakini Mungu anajua kwamba hakika mtakufa. Kumbe hata Ibilisi naye alijua kwamba wanadamu watakufa kwa sababu ya wakijichanganya wakakubaliana na dhambi, alijua watakufa. Maana yeye ni mtu ambaye yani anafahamu mambo mengi sana. Sasa hapa anaendelea kusema hivi, fungu la 6 katika Mwanzo 3, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya haya yote, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio katika mwitu. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika takuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako, ukala matunda ambayo nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sikiliza hapa katika kitabu, katika fungu ambalo tunafuatia. Sikiliza hapa katika fungu la 20. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Bwana Mungu akawafanyia Adamu na Hawa na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mavazi ya ngozi ameyatoa wapi? Mnyama alichinjwa. Na je, yule mnyama alipochinjwa ili ipatikane mavazi ya ngozi, moja kwa moja alibaki hai? Alikufa. Kutuonyesha kwamba mpango wa Mungu wa kafara ukawa umetengenezwa kumwonyesha Adamu kwamba kuna kitu kinaenda kufanyika kwa ajili ya wokovu wao, maana tayari wameshaingia dhambini na mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Kwa hiyo tayari moja kwa moja tunajifunza nini? Kumbuka somo linasema mauti ya kwanza ya Kristo katika hema takatifu mbinguni. Hiyo ndiyo somo ambalo nimetamani tujifunze leo. Kwa hiyo utagundua kabisa deni letu, mshahara wetu wa dhambi ni mauti ya milele. Lakini nani alichukua mauti yetu ya milele? Maana yake kwa Yesu Yaani kwa Yesu kuchukua hatua hiyo ya kumchinja huyo mnyama na kuwavika vazi, Na kuwavika vazi la ngozi ni kuonyesha kwamba tayari mpango ulikuwa umekwisha andaliwa wa kuwakomboa. Na mpango huo ni Yesu kuacha enzi, Yesu kuacha utukufu ili awachie uzima wake, yeye abebe kifo chao. Na kifo chetu ni mauti ya milele. Yesu akabeba kifo chetu. Kwa mauti ya kwanza ya Kristo ni yeye kuchukua aibu yetu, yeye kuchukua mshahara wetu wa dhambi na kuubeba. Yeye amebeba, amechukua mauti yetu ya milele. Sisi moja kwa moja tunasherehekea kile Yesu alichokifanya, tunafurahia katika hema takatifu ya mbinguni. Kabla hajapata kabisa kuja katika ulimwengu huu, yeye Kristo, maandiko yanatuambia hivi, aliweka chini mwili wake mkuu na damu, alimwaga uzima wa damu yake, alitoa roho ama ghosti yake, Roho Mtakatifu ama Holy Ghost. Hakukuwepo na Roho Mtakatifu ama Holy Ghost kabla ya hapo, kulikuwa na roho ya Mungu tu. Yeye Yesu alitoa roho ya uzima, roho ya milele ambayo ilikuwa uzima wake wa milele. Yesu alitoa uzima wake wa milele. Ukisoma Yohana 3:16 sema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu ametoa uzima wake kwetu, ametoa uzima wake kwetu ili nasi tuweze kushiriki katika uzima wa milele. Ukisoma kitabu cha Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka wa 1904 ukurasa wa 42, mjumbe wa Mungu anasema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu sana, kama zawadi ya juu sana, kama zawadi ya juu sana kabisa, mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Kwa hiyo mauti ya kwanza ya Kristo ni kuacha enzi, ni kuweka kando vazi lake la kifarume. Ukisoma pia The Desire of Ages ukurasa wa 25 anasema hivi, katika Gethsemane yeye Kristo alifanya uamuzi usioweza kubatilishwa wa kufa mauti ya pili ambayo hakuna tena tumaini la ufufuo. Aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu. Dada Ellen White katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 25 anasema kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Alikufa kifo kilichokuwa chetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake, uzima uliokuwa wake. Kwa hiyo katika kitabu cha Christ Object Lesson nafikiri kuna sura ambayo kila mmoja, nafikiri kama wewe ni mfuatiliaji wa kitabu, nafikiri unaifahamu, inayozungumzia habari ya ndoa baina ya Kristo na watakatifu 144,000. Lazima mambo haya yajulikane ili kwamba watu wajue kwamba kuna uhusiano kati ya Roho Mtakatifu na Kristo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Kristo. Ndio maana hapa katika kitabu hiki anaendelea kusema hivi, katika Gethsemane Yesu alitoa uzima wa milele. Katika Gethsemane alitoa uzima wake wa milele, alitoa mwili wake na damu, neno lake na roho yake na vitu vyote vilivyokuwa vimeandikwa katika uumbaji wake, na roho ya uzima wa milele aliviachia na akalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Marko 15:34. Na aliwaambia mitume wake kwenye chakula cha mwisho, sitakunywa tena kabisa mzabibu, mzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Ukisoma Mathayo 26:29 inazungumza hilo. Kwa hivyo na katika ufalme ataushiriki tena upya kwa njia ya sherehe ya ndoa, yani ataushiriki ule mwili wake ama ule uzima wake tena, ataushiriki tena kwa njia ya sherehe ya ndoa, hiyo ndoa yake na watakatifu 144,000. Wakati atakapounganika pamoja na wote waliosalia wa mwili wake katika muunganiko wa ndoa pamoja na biharusi, yani watakatifu 144,000. Mwili wake umevunjwa na kutolewa kwa watakatifu wake ili waule, ili kulishiza. Na katika muungano wa ndoa ya mwana-kondoo pamoja na watakatifu wake, mwili mpya wa Kristo unarejeshwa, unaundwa upya. Na sasa Yesu ni kichwa cha mwili huo, lakini watu wake ni viungo vyake. Hapa nazungumza kiroho zaidi. Mtu yeyote anajua kwamba kichwa kingekuwa na wakati mgumu kufanya kazi yake bila mwili. Kristo anahitaji hekalu lake jipya la watakatifu wa 144,000 ili aweze kufanya kazi kupitia wao. Kichwa bila viungo vyake kazi haiwezi kaenda. Kwa hiyo ndiyo ilikuwa ni kafara ambayo aliifanya. Hii ilikuwa ndiyo zawadi ya juu aliyoitoa. Urithi wake sasa unatakiwa uwe ndani yao, kwamba walitakiwa uwe mwili wake ambao kupitia huo angeweza kufanya kazi katika misingi ya hiari. Kwa hivyo sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha mwili. Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa hivyo yeye kama kichwa cha kanisa anategemea mwili ili aweze kukamilisha mambo yake. Kwa hivyo lazima haendi kwa kulazimisha, anaenda kwa hiari. Anaenda kwa hiari. Anaenda kwa hiari. Haya, anasema hivi, ushindi juu ya dhambi, kukataa kutenda dhambi ni kitu cha hiari. Kama kingefanywa sharti la uzima wa milele, basi kutotenda dhambi kungehamasishwa na ubinafsi, na huko ni kujikanganya, kwani dhambi kwa msingi ni ubinafsi, na dhambi haiwezi kuondolewa mpaka ubinafsi uharibiwe, na kutokuwa na ubinafsi kuna tawala. Na hiyo ingeweza tu kufanyika kama Kristo angechukua adhabu ya mdhambi milele, na mtakatifu kwa hiari angekataa kutenda dhambi, kwa sababu anajua kwamba kama angetenda dhambi Kristo angekuwa mtesekaji, sio yeye mwenyewe. Hivyo kutokuwa na ubinafsi kunawekwa kwenye msingi wa hiari kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho watu wa Mungu wanapaswa kukielewa ni kwamba Yesu tunaposema katika maandiko kwamba Yesu alikufa milele, maana yake alikoma kuwa katika yale mazingira ya kuwa sawa na Mungu. Maana yake hatuweza kuyarudia tena, amebaki na ubinadamu uliotukuzwa milele. Anabaki na ubinadamu uliotukuzwa milele. Ndiyo maana ukisoma Desire of Ages ukurasa wa 22 hadi 23, Roho ya Unabii nasema uzima wa milele wa Kristo haukufa, aliuachilia, aliuweka kando kwa ajili yetu. Yaani kufa, na anaposema kwamba Yesu alikufa kifo cha kwanza mbinguni, hicho kifo anapozungumzia hicho kifo ana maana kwamba kuachia mazingira yale ya kuwa sawa na Mungu yani kuondoka kwenye yale mazingira ya kujua yote, kuwa na enzi zote, kuwa kila mahali, ama kuacha enzi na utukufu. Yeye sasa anabaki na ubinadamu milele. Kwa hiyo alitoa roho ama ghosti, na roho ama spirit ilirejea kwa Mungu aliyeitoa. Na alimwomba Baba kwamba Baba aweze kutuma roho yake ama spiriti juu ya watoto wake. Hii ndio agano la milele. Haya ndiyo makubaliano kwamba urithi ambao ulikuwa wake ungetolewa kwa watu wake. Hii ndiyo ridhaa yake ya mwisho na agano, na Baba anatimiza.
Sehemu ya msimamizi na mtekelezaji wa ridhaa ya Kristo, na anatoa urithi, naam, kama tu Kristo alivyokuwa ameiomba kama ridhaa yake ya mwisho na agano. Hivyo ndivyo unavyoupata uzima wa milele, rafiki yangu. Hakuna njia nyingine ya kupata uzima wa milele. Uzima wako ni uzima wake. Ningesema uzima wako wa milele sio wako, ni wake Kristo, anautoa kwako. Usingeweza kuwa nao katika njia nyingine. Ndiyo maana katika Desire of Ages ukurasa wa 25 anasema hivi, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate uzima uliokuwa wake. Ninajua ninashughulika hapa na fumbo la kina, na wengine hawataliona kamwe. Kama huwezi kuliona basi liache tu kwa muda na kisha urudie kulisoma hata mara 5 kwa siku, ikiwezekana ulisome. Maana mambo matakatifu wakati mwingine hayaingii mara moja, hayaingii mara moja kabisa. Lichukue neno la Mungu kwa imani na maombi. Kubali kile kinachosema na Mungu atabeba yaliyobaki. Lakini anatafuta watu, anawaita watu ambao wako tayari kwa hiari kusimama na kuhesabiwa, na kupitia hao anaweza kufanya kazi yake ya utakaso na wokovu kamili kutoka dhambini. Hiki ndicho anachokitazamia, hiki ndicho anachokiita, hichi ndicho anachokaribisha kukifanya. Je, uko tayari? Uko tayari kukubali mafundisho haya? Uko tayari kukubali kwamba Yesu aliweka kando uzima wake? Uko tayari kukubali kwamba Yesu aliacha enzi na utukufu? Uko tayari kukubali? Uko tayari kukubali kwamba kitendo cha Yesu kuacha uzima wake ilikuwa ni dhabihu ya hiari? Uko tayari kukubali? Wengine wanapinga, lakini waendelee kupinga tu. Kuna wanaopinga wanaweza wakaja kuwa walimu wazuri sana wa mambo haya. Wanaweza wakaja kuwa walimu wazuri sana wa mambo haya. Kwa hiyo jambo la msingi wapendwa, lazima tutambue kwamba Yesu aliacha enzi, Yesu aliacha utukufu, Yesu aliweka kando uzima wake ili tuweze kupata huo uzima, alafu yeye amebaki na ubinadamu wetu milele. Yeye amebaki na ubinadamu wetu milele. Mambo ya ajabu sana haya ambayo hata malaika wanayachungulia, hata malaika wanayachungulia, hata malaika wanayatamani, hata malaika wanatamani kuyajifunza, lakini wale ambao walikuwa wanatakiwa wajifunze wako wengine wanaziba masikio kabisa, hawataki kusikia. Katika kitabu cha The Youth Instructor cha Agasti 4, 1898 aya ya kwanza, nabii anasema ubinadamu ulikufa lakini uungu wake haukufa. Kama uungu wake haukufa, ni mauti gani ambayo naizungumzia hapo? Hiyo ni ile mauti ya kuachilia kwetu uzima wake milele. Kama ambavyo ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:15-22 anasema hivi, kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, katika Adamu wote wanakufa, na kadhalika katika Kristo wote wanasema wote watauishwa. Kwa hiyo tunauishwa na Kristo, uzima wake unatuhuisha. Uzima wake unatuhuisha. Ubinadamu ulikufa, uungu haukufa. Kristo kwa dhahiri alikufa kama mwanadamu. Ilikuwa ni katika ubinadamu wake ndipo Kristo alikufa. Kristo alifanyika mwanadamu, akafa kama mwanadamu, akafufuliwa kama mwanadamu, na Kristo bado anabakiza asili yake ya ubinadamu, kama ambavyo Sign of the Times zinasema ya Julai 15 ya mwaka 1908 aya 7, anasema mwana wa Mungu sasa akiwa upande wa mkono wa kuume wa Baba bado anasihi kama mwombezi wa mwanadamu, bado anabakiza asili yake ya ubinadamu, bado ni mwokozi wa mwanadamu. Na Step to Christ inaendelea kusema hivi, yeye ambaye alikuwa umoja na pamoja na Mungu amejifungamanisha mwenyewe pamoja na watoto wa wanadamu kwa vifungo ambavyo kamwe haviwezi kukatika. Yeye haoni haya kuwaita ndugu zake. Mwana wa Adamu. Anasema yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu, akibeba umbo letu la ubinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Mungu wa milele katika zama zote, moja pamoja na jamii ambayo ameikomboa. Mwana wa Adamu. Na yote hii ni kwamba mwanadamu aweze kuinuliwa kutoka katika mabaki na kushushwa daraja kwa dhambi, kusudi aweze kuakisi upendo wa Mungu na kushiriki furaha ya utakatifu. Hiyo ni Step to Christ ukurasa wa 14. Kwa hiyo tunaposema kwamba Yesu, kwamba uungu wake haukufa, maana yake tunaposema mauti ya kwanza ya Kristo ni Yesu kuacha kutumia ule uzima wake milele, kutuachia sisi ule uzima wake wa milele, ametuachia sisi. Yeye amebaki na ubinadamu wetu uliotukuzwa. Kwa hiyo jambo la msingi ndiyo hilo. Jambo la msingi ndiyo hilo. General Conference Bulletin ya Aprili 1 ya mwaka 1899 aya pia anasema Kristo alitoa uzima wake kwa ajili ya jamii ya wanadamu. Kwa hiyo kufa milele ni kutoa uzima wake. Kufa milele kwa Kristo ama kuchukua mauti yetu ya milele ama kuchukua deni letu la milele ni kutoa uzima wake milele kwetu bila kurudia tena. Na hapa imeitwa kafara. Anasema kafara hii ilitolewa kwa kusudi la kumrejesha mwanadamu katika ukamilifu wake. Kwa hiyo hiyo ni kafara, hiyo ni mauti. Katika Selected Messages kitabu cha 3 ukurasa wa 141 aya ya kwanza pia amesema hivi, Kristo alitoa juu yake mwenyewe ubinadamu na kuweka chini uzima wake kama kafara. Kuweka chini uzima wake kama kafara. Kwa hiyo ile ni mauti, ni kafara, ameweka chini na amemwekea chini nani? Amempatia Baba, Baba anatupatia sisi. Ndio maana anasema nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Kwa hiyo tukisema kwamba Kristo alikuwa ameweka kando uzima wake, hatutakuwa na makosa. Tukisema kwamba Kristo ameweka kando uzima wake, hatutakuwa na makosa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unatakiwa kufahamu kwamba mambo haya sio ya kukurupukia. Mambo haya si ya kukurupukia. Wewe ukikurupuka kwenye mambo haya utasema labda watu wanafundisha umizimu. Sisi hapa hatufundishi umizimu, tunafundisha kweli za milele. Na leo nimegusia habari za mauti ya kwanza ya Kristo ni kuacha enzi. Nimegusia hilo. Na tena ukisoma Desire of Ages zinasema Yesu aliweka kando vazi lake la kifalme. Tena inazungumza kabisa. Yaani isome hapa Desire of Ages ukurasa wa 20 na 22 anasema hivi. Anasema lakini Kristo ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Wa Filipi 2:6. Anaendelea kusema hii ilikuwa dhabihu ya hiari, yani ilikuwa kafara ya hiari. Kwa hivyo Yesu kuacha mazingira yale ya kuwa sawa, ya kule kuwa sawa na Mungu, ilikuwa ni dhabihu, ilikuwa ni mauti, ilikuwa ni kafara ya hiari. Ndio maana Ufunuo 18 inatuambia hivi, ukisoma Ufunuo 18, ukisoma Ufunuo 18, nikusomee hapa usije ukasema nakwambia mimi uongo. Ukisoma Ufunuo 18 Ufunuo wa Yohana 13 fungu la 8, kusomea hapa.
Anasema na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Unaona hii lugha, kuchinjwa, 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 aliyechinjwa, aliyechinjwa. Maana yake hapa nazungumzia habari za kifo. Maana kuchinja kitu lazima damu itokee. Hapo ipo kiroho zaidi. Anaposema kumwaga damu, Yesu alimwaga damu na damu hiyo ni inatakasa, ni damu roho wake. Alitoa uzima wake, alitoa mwili na mwili wa kiroho na damu ya kiroho. Kwa hiyo anasema ilikuwa ni dhabihu ya hiari. Yesu kuacha enzi ilikuwa ni dhabihu ya hiari. Yesu angeweza kubaki karibu na Baba, angeweza kubaki na utukufu wake wa mbinguni na heshima kutoka kwa malaika, lakini alichagua kuirudisha fimbo ya kifalme mkononi mwa Baba na kushuka chini kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba Yesu kuacha enzi kwa lugha nyingine ni kurudisha fimbo ya kifalme mkononi mwa Baba. Sasa anaporudisha hiyo fimbo ya kifalme mkononi mwa Baba, anaenda kusema katika kitabu cha Yohana 14, anaporudisha hiyo fimbo ya kifalme mikononi mwa Baba. Sasa katika Yohana 14, Yohana 14:15 anaenda kuiomba, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Anaomba ile comforter, ile msaidizi, another comforter, ule uzima wake ama ile ghost yake anaiomba, kile alichokiweka kando, kile alichokivua, lile kota alilolivua analiomba. Jamani Baba, naomba wasaidie ule uzima wangu ambao nimekuachia wewe. Nilisema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nilikuachia ule uzima wewe. Kumbuka nimekusomea nukuu inasema uungu haukufa pale msalabani, nani mwili ndio ulikufa. Sasa kama uungu haukufa, ile ghost yake alimkabidhi Baba. Sasa anapoenda mbinguni anamwomba Baba, alafu wakati wa Pentekoste ile ghost yake inafanya nini? Inawashukia wale mitume, wanaanza kuifanya kazi. Kwa hiyo watu wa Mungu, mambo haya ni ya kujifunza vizuri na bila hata utata, yanaeleweka kabisa. Lakini sio hapa tuna kama tunawapatia katone. Kuna mambo mengi ya kujifunza wapendwa, na mengine tutajifunza mbinguni. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana unapoendelea kutufuatilia sehemu mbalimbali. Najua huwezi utakaa utulie, lazima utaendelea kufuatilia kwamba mambo haya ni nini haya, mbona hii inakuwa hivi. Najua Mungu atakubariki sana na utaweza kuyaelewa. Asante sana, asante sana. Ninachokiomba ni kwako ni kwamba usiache kushare, kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili kwamba ukawe msaada pia kwa wale wengine ambao hawajajua mambo haya. Piga magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru na kutukuza jina lako kwa sababu ya upendo wako ambao Bwana unauonyesha kwetu. Bwana, kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, tunaomba mtie nguvu msikilizaji, mtie nguvu mhudumu aliyehudumu somo hili, asije akawa anahubiria wengine kwa nguvu zote, alafu mwishoni akaja kukataliwa. Tusaidie sana, saidia wachungaji, saidia wainjilisti, saidia watu wote waweze kufahamu mambo haya. Asante Bwana kwa kuwa utatenda. Asante Bwana kwa kuwa utawezesha wale watu ambao wanafuatilia wataweza kuelewa vizuri. Tunaomba hayo ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Bwana akubariki sana.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.